Safi tu, habari ya afya.
Bwana, kwanza nikupongeze kwa mchezo mzuri, lakini pole kwa matokeo.
Alhamdulillah, shukrani pekee tunamrudishia Mwenyezi Mungu.
Bwana, shida ilikuwa wapi? Mlianza vizuri lakini mkaruhusu magoli, lakini pia mmemaliza vizuri. Shida ilikuwa wapi?
Hapana, sio shida. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea watu wenye quality nzuri wanakuadhibu. Kwa hiyo tulifanya makosa wakatuadhibu.
Okay, ulikuwa unaonekana uko bora katika eneo la kiungo la timu yako licha ya kukutana na viungo wakubwa kama kina Aucho, kina Faisal, ugumu ulikuwa wapi kwa upande wako?
Kikubwa ni quality tu imetuadhibu, quality ya wachezaji. Sisi hatukuwa na quality ya daraja kubwa. Yaani wenyewe wametuzidi kwenye daraja kubwa tu la wachezaji, lakini as long kila kitu tulikuwa tunaendana nao sawa.
Kwa uwezo wako binafsi au kwa performance yako binafsi kwa leo, ulikuwa na ugumu gani kukutana na wachezaji ambao wana quality kubwa kama ambavyo nasema?
Hamna ugumu wote zaidi ya mpira, mchezo wa makosa. Tulikosea kama timu wametuadhibu, lakini ukiangalia kuna battle za mmoja kwa mmoja tulikuwa tuna win, wana win. Kwa hiyo tulikosea kama timu, sio mchezaji mmoja mmoja.
Okay, kwa kuzungumzia mchezaji wa ndani kiungo anayotajwa sasa hivi pale Yanga ni Salum Abubakar Sure Boy. Ulikuwa unaonekana bato lenu mnabadilishana. Pengine ni kipi ambacho ulikuwa nacho leo wakati unaingia kwenye mchezo kucheza dhidi yake, au ni kipi ambacho pia kimekuvutia mbele yake?
Hapana, sisi kwetu ni kawaida kwa sababu mwalimu mara nyingi anajenga timu katikati na timu nyingi ukiweza yani ukipotea katikati lazima utaadhibiwa. Kwa hiyo tulijitahidi kudhibiti eneo la katikati, ndio maana tulikuwa kuna mpishano kati yao na yetu.
Okay, ligi inaelekea kuisha sasa. Kwa upande wako nini malengo ya Polisi Tanzania, lakini pia naambia nini mashabiki?
Malengo ya Polisi Tanzania ni kumaliza katika nafasi nzuri pale juu. Kwa hiyo bado tunaendelea kupigana, zimebaki mechi mbili. As long sio mechi ngumu, tunaamini tutapambana na tutakaa sehemu salama.
Okay, kushukuru sana.
Okay, shukrani.
Resh, kwanza poleni kupoteza mbele ya Yanga.
Asante sana.
Mchezo ulikuwaje? Mmeweza kupata nafasi lakini mmeshindwa kuzitumia siku ya leo.
Hamna, yani mipango tulioandaa sisi umeingia hapo hivyo tumefeli, ila wenzetu wameandaa mipango mizuri na wameweza kupata matokeo. Yani nafasi zilikuwa chache kwa sababu wenyewe wenzetu wamezitengeneza na wameweza kupata kushinda.
Kwenye nafasi ambazo mmeshindwa kuzitumia, unadhani kitu gani hasa kiliwakwamisha nyie kushindwa kupata matokeo mbele ya Yanga?
Hamna, kwanza tuwape kwanza ubora wao. Yanga ni timu kubwa. Si nafasi tulizotengeneza sio nafasi zile kwamba clear kwamba hii inatakiwa ikafungwe, hapana. Ilikuwa ni nafasi 50-50. Ila lakini naona mwalimu wetu ameangalia makosa, tuenda kufanyia kazi mechi ijayo.
Mechi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu mnapoteza mbele ya Yanga. Unadhani shida ni nini hasa kwa Polisi Tanzania?
Shida hamna, yani ni kikubwa ndio hicho nilichokuambia kwamba Yanga inatakiwa tuwaheshimu sababu ni timu kubwa. Umeona, hicho ndio kikubwa zaidi.
Nani amekuwa mchezaji bora kwako siku ya leo ukiachana na wa Polisi Tanzania? Tuende kwa upande ambao wamepata matokeo siku ya leo.
Hamna, siwezi kuchagua kwa sababu mwenyewe nilikuwa nacheza, kwa hiyo siwezi kuchagua, nilikuwa na focus uwanjani.
Ukiachana na wewe pengine.
Siwezi kuchagua kwa sababu mwenyewe nilikuwa na focus uwanjani ili niweze kuipatia timu yangu matokeo.
Shukrani sana.
Okay, asante.
Fresh inakuwaje?
Bwana, kwanza mchezo ulikuwaje? Mmepoteza mabao mawili dhidi ya Yanga.
Mchezo tunashukuru Mungu kwanza umeisha salama. Mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili. Wamepata chance, wametumia, tumepoteza mchezo. Tunajipanga kwa ajili ya michezo inayokuja.
Okay, ukizungumzia Kasimu, umecheza vizuri sana kwenye mchezo wa Yanga pale Arusha nadhani mlicheza. Ulikuwa kwenye performance bora zaidi, lakini leo hujamaliza mchezo, umetoka katika dakika, yani umecheza dakika chache. Kipi ambacho kilikuwa kimekusumbua pengine watu hawafahamu, na kipi ambacho kilikufanya leo usiwe na moto ule ambao walikuwa umeonyesha kwenye mechi ambazo zimepita?
Mi moto nilikuwa nao na ndio maana niliumia mapema sana. Kama kuna watu walikuwa wanaangalia mechi nilipata crash, niligongana na mabeki wa Yanga wale. Nafikiri ndio imenifanya mpaka sijamaliza mchezo. Kwa hiyo sikuwa katika muda mrefu katika hali yangu ya uzima, yani niliumia mapema ndio maana nimeshindwa kumaliza mchezo.
Okay, ulikuwa unacheza na beki Kibwana Shomari, kijana mwenzio. Beki ambaye amefanikiwa kuwakamia baadhi ya mawinga hatari kwa ligi yetu. Leo ulikuwa na ugumu gani wa kupambana naye kwenye upande wake?
Ugumu upo, lakini nitashindwa kuongelea kwa sababu sijamaliza mchezo. Yani nimecheza muda mchache sana. Nafikiri ningemaliza mchezo watu wangepata picha ya kwamba nani amewini battle ya mimi na yeye. Lakini kwa sababu nimeshindwa kumaliza mchezo, sijafanya kile ambacho watu wamekitarajia, yeye amefanikiwa. Kwa hiyo ugumu upo kwa sababu ni kijana mwenzangu, ana pesi, anafanya vizuri katika michezo mingi, sio leo tu. Kwa hiyo nafikiri ningemaliza mchezo ndio ingekuwa na picha nzuri zaidi.
Watu wakikuzungumzia wewe ni kijana ambaye umekuwa unaonyesha kiwango kinakuwa kadri ya siku ambavyo zinaenda. Pengine watu watarajie kukuona nje ya Polisi Tanzania kwa msimu ujao, au malengo yako yako vipi?
Yote yanawezekana, inawezekana nikawa nje ya polisi au nikawa ndani ya polisi.
Kuna timu zozote hapa kwa ligi yetu ambayo ni kubwa zimefanikiwa kuwasiliana na wewe kuhitaji huduma yako?
Hilo ni siwezi kulizungumzia kwa sasa hivi, lakini timu zipo. Nafikiri baada ya ligi kuisha kila mtu atajua kwamba nitabaki au Nitakuwa nje ya Polisi.
Okay, neno lako kwa mashabiki wa Kasimu ambao wamekuwa wakikufuatilia na wanapenda na aina yako ya uchezaji.
Mimi mashabiki wangu nafikiri wasiingie hofu na mimi. Nafikiri mechi zijazo nitawapa kila ambacho nakionaga kila siku au zaidi ya kila ambacho nakionaga. Nafikiri nimepata crash tu ambayo imenifanya nimeshindwa kupata mchezo, kumaliza mchezo. Next match nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitapata tiba na naweza nikawepo. Nitawapa kila ambacho nakipata kila siku.
Umecheza na timu zote mbili kubwa za Kariakoo. Ni timu gani ambazo ulikuwa wakati mgumu sana kukutana nao?
Timu zote ni ngumu, timu zote ni ngumu na tunakuwaga na wakati mgumu tukutana na timu zote kubwa mbili. Lakini kila ambacho tunakuwa nacho sisi tunakionyesha. Haijalishi tunakutana na timu aina gani. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kila ambacho tunatakiwa kufanya kuisaidia timu yetu, haijalishi tunakutana na timu gani. Kwa hiyo kwa ugumu upo kwa sababu ni timu kubwa na tunaziheshimu. Mimi nafikiri ni hivyo.
Okay, shukrani sana.